Namwita Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 275 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Madini, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgodi wa Barrick North Mara ulionyesha nia ya kutaka kuchukua baadhi ya maeneo ya vijiji vya Komerera, Nyamichele na Murwambe ambavyo ni sehemu ya vijiji vinavyozunguka mgodi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya wananchi wa vijiji hivyo kupata taarifa ya maeneo yao kuhitajiwa na mgodi wa Barrick North Mara, walianza kuongeza majengo haraka haraka maarufu kama tegesha. Hali hiyo ilipelekea mgodi huo kuachana na maeneo hayo kwani hayaathiri uendeshaji wa shughuli zao za kila siku. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwita Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisikitike sana na niseme tu kwamba kumbe watu wa Tarime wajue adui yao mkubwa ni nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 28 mwezi wa 3 Waziri wa Madini anajumuisha hoja yake hapa, alisema kwamba malipo ya fidia ya Nyamichere na Murwambe hayatafikia mwezi wa 6 atakuwa amelipwa. Lakini vile vile eneo la Nyamichere, Kumalera, Nyabichune, Kiwanja, mgodi umeniambia mimi wameenda kuomba maombi maalum kwenye bodi ili watu walipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majibu haya eneo la Nyamichere limekaa tangu mwaka 2012 mpaka leo miaka 11. Serikali inasema eti kwa kuwa mgodi unachimba hauathiriki, wananchi wangu wao waendelee kuathirika kiuchumi na kisiasa. Haya majibu ni majibu ya maumivu makubwa kwa watu wa Tarime. Nataka niwatangazie watu wa Tarime wamejua mbaya wao ni nani, pamoja na mengine yote ambayo yanaendelea pale Tarime.
Sasa Mheshimiwa Waitara, uliza swali la nyongeza.
Sina swali Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna majibu hapa. Swali gani?
Asante.
Majibu ya uongo kabisa hapa.
Tunaendelea. Namwita Mheshimiwa, naomba uketi.
This is too much bwana. Watu wa Tarime mnatufanya sisi watu wa Tarime kwa nini?
Mheshimiwa, naomba uketi.
Waziri Mabula mambo watu wangu wanipita na juju kwenye bunge.
Haya, asante mheshimiwa, utafuata utaratibu.
Tumetuhama mwenyekiti nchini.
Utafuata utaratibu wa kama swali lako halikujibiwa vizuri.
Watu wangu wanauawa, sasa hawalipwi, wanatoa majibu ya uongo.